Samahani Filomena kwa usumbufu. Nimekuita hapa ofisini kwa sababu ya ile simu yako ambayo ulinipigia na kuniambia kwamba mzigo wangu umeshafika bandarini. Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Vizuri. Nilikuwa naomba ule mzigo ukague wewe mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote.
Madam Rachel, unajua ni kitu ambacho kina risk kazi yangu. Na ukizingatia serikali yetu ya sasa hivi.
Yeah, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hakuna. Sema nilikuwa na mzigo wako kidogo. Unajua bwana, kuna mambo ambayo yanaweza kushindikana.
Basi sawa. Kesho kutwa ndio ukaguzi mkuu. Nitaangalia jinsi gani ya kukusaidia.
Mbona uhesabu?
Na kuamini.
Shukrani.
Basi sawa, hakikisha dokumenti zote ziwe sawa. Tutawasiliana.
Sawa. Wewe toka huko. Unafanya nini huko?
Ah, samahani ni bosi, nilikuwa natoa matandabui.
Matandabui ndo nini?
Si hapo bosi wanasemaga yanakuwaga yananyoka hivi.
Alafu wewe. Hivi unajua mimi na stress ngapi? Eh? Kwa nini unanishtua? Uko unafanya nini huko?
Ah, nilikuwa tu bosi najiangalia tu kutoa matandabui bosi. Yaani kusumbua.
Toka. Toka.
Ah, bosi, hakuna ka kukusaidia kita.
Nimesema toka.
Sawa, sawa bosi.
Wewe Mwandela. Hebu njoo hapa.
Ndio bosi.
Sikia.
Eh.
Kuna container linakuja.
Eh.
Nilikuwa naomba ukafute store ile usafishe vizuri.
Okay.
Mzigo utafikia hapa.
Eh?
Unisikii nilichokueleza?
Container bosi sana, sasa container sasa limekuwa liko store tena container bosi sasa. Mbona unaona kama kasi sasa? Yaani inawezekanaje kweli li container linakuja kwa kasi kwa?
Ah.
Au nika container eti?
Sikia, basi kuna kazi unajua.
Eh.
Basi nenda, ache hiyo, nenda.
Kitabu zinaanza kuchanganyika.
Nenda, nenda, nenda.
Container.
Yaani usafi ndio umeanza kufanya sasa hivi.
Ah, samahani ni bosi bana. Yaani mimi nilisahau bana funguo bosi, yani nimetoka nyumbani vizuri kabisa, nimeenda mpaka stendi. Kufika stendi pale bosi, sasa nikajisearch hivi sina funguo na kafunguo nikatoka sana ka store. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani bosi, nimeangalia kumbe funguo sikuacha nyumbani, niliweka kwenye mfuko wa shati. Kajiona mimi ni mjinga sana bosi. Ila sijali bosi bana, endelea kufanya usafi. Za asubuhi lakini bosi.
Okay, by the way, kamwambia Clara aandae invoice ya ile container ambalo limeingia.
Eh, ndio bosi.
Na shida nazo haraka.
Ah, haina shida bosi. Yaani litumbe nalifikisha kama lilivyo, yani kwa kilala pale. Nalifikisha mimi sina hata tatizo bosi. Eh, ndio. Eh, lakini bosi na wewe bana leo umependeza sana bosi bana.
Asante.
Eh, bosi yani kila ukigonga kitu, yani kila ukigonga kajambo yani kanakuwa kazuri. Yani kwa kweli ni mwili unakaa vizuri bosi. Yani kwa kweli, yani mimi nishaangalia hapa duniani hapa utafute tu pesa na kagari.
Nikishapata kagari yani bosi mambo yanakuwa vizuri kabisa. Yaani mimi nikipata kagari, nakuwa nikikaa kwenye ndinga mwanangu naangalia mambo yanakwenda vizuri. Shauri kwa kweli. Na nikipata mwanangu gari langu na mapesa yangu na kwa kakalala katapata shida sana. Yaani nakuwa nikilitenga 10,000 hapa na miaka linaangalia. Nakapita kwa kilala, kakilala kaniangalia kanajifanya kwa kimya nikamwambia we. Tulikuwa kwa wewe unajifanya unajishaua huko, mimi nimeshakuwa na pesa. Kwenye mabendi yote mwanangu analikuwa ananiangalia tu mimi, ananiita majina yale wanaitaga wenzio. Nasikia tu tabali kiimba likipiga masongi pale tunaniambia we. Ndio unakuja Mwadela, unakuja Mwadela. Naingia pale mtuma mapesa tu kutateki watu wananiangalia mimi. Hapo sasa hivi sishiki tena mifagio na nini kupiga mausafi. Hapo kina madam ndo anakuwa anapiga mausafi kwanza. Nakuwa ni mbovu.
Una shida gani?
Da voice.
Eh? Voice?
Da voice.
Voicemail au voice note? Mbona sikuelewi?
Tajijua mwenyewe.
We Mwadela? Mwadela? Voice. Mbona simuelewi? Ah, okay. Nina shughuli zangu nyingine. Voice.
Wewe.
Oh.
Kazi nilikuwa nimekutuma umefanya? Eh? Kazi nilokutuma kwa Clara uende ukamwambia aandae invoice umeifanya?
Yaani bosi, nilikuwa naumiza kichwa hapa kwamba nipewa kazi gani? Unajua muda mwingi sana nafanya makazi hapa nakuwa nasahau. Bosi, ile kazi mimi nimeifanya kama ulivyoniagiza na wala sikuweza kukuachisha hata neno moja. Nimeenda pale nimeliambia likilala kwamba bana bosi kaniagiza one time voice kila kitu weke sawa one time voice. Nikaliambia mimi kwa roho yangu moja. Likilala sasa limeonyesha kabisa halijui chochote. Eh? Sasa bosi, mimi nataka nikushauri kitu kimoja kizuri sana. Katika hii dunia akili majitu ambayo ya kidogo yako vizuri, usio na akili majitu hayaeleweki kabisa. Eh? Na ndio maana mimi nikasema bosi kwamba ni mara 10 mimi niende pale kwa Kilala. Alafu Kilala aendelee kuwa anafanya usafi humu ndani kwenye ofisi yako bosi.
Toka.
Eh?
Toka.
Nilikuwa nafanya usafi hapa bosi.
Toka. Kwa hiyo Clara,
Babies.
siku hizi unashindwa kuandaa invoice.
Hapana bosi. Nashindaje kuandaa invoice wakati ni kazi ambayo imenileta hapa?
Basi naomba kazi yangu.
Invoice.
Eh.
Ulipata taarifa za invoice?
Si nimemtuma Mwadela aje akwambie.
Sijazipata.
Na ukamwambia kwamba hauwezi kufanya hiyo kazi.
Mwadela. Umemtuma Mwadela?
Eh.
Samahani bosi. Ni kweli Mwadela alikuja, lakini taarifa zilizoniletea ni kwamba ameniambia niandae voice, sio invoice. Kwa hiyo sikupata taarifa sahihi kuhusiana na hilo, lakini samahani, naahidi kwamba nitalifanyia kazi swala lako kama jinsi ambavyo unahitaji kwa haraka zaidi. Samahani kwa usumbufu.
Na shida nayo.
Sawa, samahani. Mwadela.
Shida yako? Mbona uongei shida yako? Shida yako nini?
Bosi, kuna libasha lako.
Nini?
Libasha lako lipo hapo nani? Lipo hapa kwa nani? Kwa tata.
Bahasha.
Libasha, hilo uliosema libasha.
Ah. Ni bahasha hivi wewe siku hizi unakuwa una matani na mimi sana, si ndio?
Yaani mimi bosi nikuvunjia heshima wewe.
Eh.
Yaani bosi mimi siwezi kukutania kabisa. Ninaapa kabisa kwa kweli. Basi mimi siwezi kukutania wewe unaniweka mjini bosi. Kwa nini nifanye hivyo? Libasha lako lipo hapo. Lipo kabisa libasha lako. Hata yani sijui nisemaje bosi upate kunielewa.
Mtu tukaonana. Twende.
Twende bosi. Ni mara kumi na nakwambia libasha lako lipo ni likubwa. Ni likubwa sana bosi.
Basi twende.
Eti Clara. Clara. Eti si limekuja hapa libasha la bosi. Libasha la bosi limekuja hapa, ilikuwa linamtafuta bosi limekuja hapa libasha la bosi.
Eti Clara, ni nani huyo?
Hapana bosi, ni bahasha sio libahasha. Labda inspekta alikosea jinsi ya kuzungumza na yeye. Ila ni bahasha, kuna watu walikuja kuleta mzigo wako. Yeah.
Ile sasa. Ndio libasha sasa nilikuwa nakwambia.
Ah! Yaani kufanya kazi na majitu ambayo hajasoma ni kazi.
Ah, unafanya nini?
Sasa na wewe unacheka manini sasa? Yaani wewe umeshindwa hata kueleza ukweli kwa bosi hapo, unakazana tu unamwangalia tu vimacho.
Wewe una matatizo eh?
Sasa kwa nini umeshindwa kueleza ukweli Clara wewe? Wewe unajua mimi nilikuwa nimeenda kule kwa sababu gani? Nimeenda kule kutengeneza maarifa ili bosi niongezee mshahara mimi niendelee kunani.
Tumia akili. Wewe unajua maana kwanza libahasha maana yake ni libahasha. Unajua maana libahasha? Unaongea libahasha.
Sasa mimi si nilikuwa nasema tu nani, alafu wewe usijifanye unalinga sana wewe. Mimi wakati mimi nakueleza ukweli kwamba bosi itakiwa nipe mimi aniongeze mshahara.
Mwadela, naomba usinipotezee muda wangu na kazi nyingi sana za kufanya. Kwa unaweza ukatoka.
Ni hatari kwa kweli. Yaani wewe unaleta mabosi hapo. Je, ungepewa li nafasi kama la bosi hapo li bosi lecho ukaona kama unakula isiwi. Wewe usingepata tabu.
Wewe mwanaume acha maneno mengi, mtoka bwana, unipotezee muda wangu.
Kuna tabu nyinyi vijana mnakuwa mna matatizo sana. Hata mimi mwenyewe ni mtoto langu kama ningesomaga.
Una akili.
Sasa hizi ningekuwa imeshaniweka kama sehemu nzuri.